Mbona si maneno? Mimi nilikwambia kwamba sipendi uchawi kwa eneo langu, na wewe mwanamke, wewe siku mingi umekuwa mchawi, uovu mingi umekuwa hapa mingi juu yako.
Nisamehe tu, nisamehe.
Mbona unafanya hivyo? Mbona unafanya hivyo? Mimi sikusamei, sikusamei, kwa maana jinsi ambavyo uovu wako umekuwa mingi, naenda kufanya kufe kabisa. Wewe chomeka, nikiwaambia kwamba Mwenyezi Mungu ako na nguvu mingi kuliko nyinyi hamsikiani, na uovu umejaa zaidi. Hao wenye maua hao, damu yao inalia, damu yao inalia, damu yao inalia zaidi, kwa maana sifurahii kuona uchawi, kuona uovu, sifurahii kuona vitu hivi mahali hapa.
Niwache tu, niwache, niwache, niwache,
Siwezi kuachilia, siwezi kuachilia, kwa maana Mwenyezi Mungu anafanya watu wamtumikia, lakini nyinyi mnafanya watu wafanye kazi ya Mwenyezi ya shetani.
niwache.
Nataka ujue kwamba nguvu zangu ziko mahali hapa, na wewe hauwezi nishinda, wewe hauwezi nishinda. Wewe mwanamke wenzako wanaabudu Mungu, wewe unaabudu Mungu wenzako. Mbona msirudie Mwenyezi Mungu?
Niwache,
Mbona muingie kwenye uhalifu huu?
niwache, niwache.
Mbona muingie kwenye kazi chafu hii? Mbona wengine wakizaa nyinyi mnachukua watu wenzatu, watu wenzenyu mnachukua mnaoa.
Nisamehe tu, nisamehe, nisamehe.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Eh?
Niwache, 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 niwache.
Nijibu, nijibu. Bwana hapendi watu waovu, na wewe umekuwa too much, umekuwa too much.
Ah, ah, niwache. Ah!
Basi nataka nianze kuchoma, nianze kuchoma mali yako.
Niwache tu.
Chomeka mali yako, chomeka mali yako. Wewe hautaniweza, kwa maana Mwenyezi Mungu ako na nguvu mingi zaidi. Chomeka. Chomeka. Hata ukimbia mbio, hata uende wapi, mimi ni mtume Olum, nitakuja hapo hapo tu. Mjue kwamba nimewasili, na nikiwasili mimi ni mtu huwa sihurumii mtu.
Na nimesikia sauti ya madhe. Eh? Ni mimi nimesikia ukweli ama ni nani? Madhe! Madhe! Ni kweli ni nani huyo nilikuwa nasikia?
Mzae, eh?
Madhe, nimesikia sauti yako.
We,
Kwani kuna nini?
kubaya.
Hai, nini? Kumekuwaje?
We,
Hii nimesikia sauti, nimekuja mbio.
hey, sijaiona ile nimeona, sijaiona ile vitu.
Eh? Kwani ni nini ilikuwa? Nini imetokea?
Tumekutana na mtume hapa, samenihangaisha,
Eh? Eh.
samenihangaisha.
Na si ungeniita?
Hii hata ilikuwa ya kuita mtu, ni nguvu tu zako zikusaidie.
Eh?
Sio mtu ako na nguvu.
Si nilikwambia madhe, siwezi nikakuacha. Afadhali tukufe pamoja.
Huyu mtume ako na nguvu.
Venye ulinifanyia ni kitu ya maana sana.
We,
Eh?
amejaribu njia zote, lakini nimeona kama nataka kunifidisia, nikaamua nikimbie. We, huyo si mzuri, huyo hapana, huyo ogopa.
Eh? Eh? Ah.
Nakwambia mzee, napitia mazito, napitia mazito.
Dakika hiyo sasa umepiga nini? Umepiga nduru. Kwani kulikuwa? Alikuwa eh?
Unaona tu mkono wake hivi alifanya hivyo, nikaona moto, nikasema siwezi ngoje,
Lakini anakuanga moto.
mguu niponye.
Eh.
Nikamwacha hapa, hata sijui.
Sasa ungekuja ile area yangu uniambie.
Lakini unaona nduri imenisaidia, so umesikia?
Nimesikia nikiwa mbali sana na nimekimbia. Nimekuja mbio sana.
Mzae, Lakini
Nikauliza maadhe, kwani ni nini baya?
hata kama amefanya hivyo, hata kama amefanya hivyo, mimi nilikuwa nimemaliza kazi yangu.
Eh? Eh.
Si ule kijana nilikuwa nimekwambia Joshua.
Eh.
Huyo nilikuwa nimeshamfix.
Aya.
Hey, nimemfix.
Amekuwa sawa? Amekuwa upande wetu.
Smart.
Upande wetu.
Mbaya mbovu.
Juu ya sasa unajua ile group.
Eh? Eh.
Kama sasa amekubali ameingia box na umemweka hiyo nini? Basi ni hivyo. Ile group ile inatusumbuanga na ile inakusumbuanga.
Joshua nimemchukua nikamweka kila vifaa zangu. Sasa ninaona ni kijana amekomaa.
Na akakubali kabisa.
Amekubali kabisa.
Na akajitolea. Basi ndio atatuonyesha hao.
Nimetengeneza yeye, nikamweka vile anataka.
Basi. Basi.
Sasa huyu akijaribu hata kuguswa hivi asikiki.
Atatuonyesha mashimo zote sasa.
Huyo sasa nataka afanye.
Na hao watu ona kama umefanya hivyo.
Nimekasirika mzae. Tangu nichukue huyu kijana nimuunde vile nimemuunda.
Unajua watu wanatusumbua.
Nimefika koma.
Na sasa niliwaacha sasa wakiwa na kukimbiza. Iliendaje? Na tukapoteleanwa, nikakutafuta, nikakutafuta.
Mzae, unaona hizi wiki zimepita hizi?
Mpaka hata nasikia huku umechoka juu ya kukutafuta.
Nimepitia. Hata wewe ulikuwa unanitafuta.
Si ndio? Nilikwambia siwezi nikakuacha mahali.
Sasa unanitafuta huna simu.
Sasa unajua saa zingine sasa vile nilikuwa nakwambia sitakuacha, mimi akili zangu zilienda sijui wapi. Sasa nilikuwa na wewe tu, nikikufikiria wewe. Sasa mambo ya simu sikuwa nafikiria.
Sasa unajua ukitembea upate mtu hayuko, lazima tumia simu ndio naweza kuelezea.
Sasa akili zilikuwa huko kweli? Nilikuwa na hii akili ya simu. Hau, akili yangu ilikuwa kwa maadhe, nione maadhe.
Lakini
Yeah, venye ulinifanya.
mimi ile kitu ninashukuru vile nimeshapata kijana, nimemuunda, nimefanya kila kitu.
Sitasahau.
Najua maneno yetu sasa itakuwa safi bila kupinga. Na huyu kijana ndio tunataka tutumikie yeye
Ya wale.
kwa wale.
Basi. Nao wale akienda hivi tuingize kichwa hivi tuwapate. Mambo yetu kwa itakuwa sawa kabisa.
Tunajua sasa vile Unajua ile spirit nimemwekea, atakuwa naenda wakimuona naona huyu ni we.
Kazi tutaifanya. Ni wetu.
Lakini yeye naye
Lakini umemwambia asiwahi waambia.
Nimemkataza asijaribu kuambia kitu chochote.
Asiwahi waambia siri. Na umeangalia kabisa asiwe sasa anatuchunguza wewe.
Huyu hawezi kwa sababu ile spirit nimemwekea imekubali.
Hawezi akapeleka maneno.
Sasa ako kwa group yetu.
Ndio iko na nguvu.
Hawezi.
Ili umejaribu. Umejaribu.
Sasa unajua huyu Joshua ndiye anataka kuwa macho yetu pale mbele.
Sasa.
Na tumeshua hao watu wote.
Juu ya wale. Na unajua wale sasa ndio kisungumkuti, wale ndio wako na maneno.
Hapana. Wewe changa kwa na roho ndogo ndogo. Mimi nimekukataza usikuwe na ile roho ndogo.
Sawa. Sawa, wewe kama umeongea na yeye na ile ngurubu anayejua. Basi. Wewe tutaenda nao na tujue.
Hiyo ni lazima kwa sababu gani? Mimi hao watu wamenihangaisha kutosha. Wacha sasa nikwambie hii maneno, nikwambie hii. Nimekwambia Joshua, hiyo nimejua kila rada imekuwa safi. Hao watu si walinipata. Walikuwa nafikiri ni mimi. Mmoja wao ndiye nilichukua nikaweka spiriti yangu na kuvaa kwangu, kila kitu nikageuza, nikawawekea. Sasa walikuwa naona wanafikiria ni mimi.
Ni wewe.
Oh, mimi ni nani? Mimi ni nani mzae?
Hapo wametumia hii.
Eh?
Na ndio maana wanasikianga kitu moja, masomo ni kitu ya maana. Na tena.
Hiyo.
Na tena
Hiyo ni kitu yenye.
umejaribu. Umejaribu. Hata sijui.
Sasa wacha nikwambie mzae, walikuwa wanafuruta, wanafuruta. Sasa wanasema tumpige, tumumalize. Watamaliza nani? Wangemaliza mmoja wao, si mimi. Nilikuwa nimeshatengeneza, nimeunda.
Walikuwa kama wangapi?
Walikuwa watu karibu wanne watatu.
Wote.
Wote kwa mtu mmoja.
Kwa mtu mmoja.
Na tena ni mwanamke.
Na ukawashinda.
Na tena ni mwanamke.
Na ukawashinda.
Na niligeuza tu akakuwa mwanamke.
Nguvu zako ni kali.
Eh?
Nguvu zako ni kali.
Ha?
Na nilikubali siku ile uliniponya. Nikiwa mgonjwa hivyo. Hata sikuwa najua.
Na si wajiulize huyu muda kwangi ni yeye.
Dakika na nikapona na nikatembea.
Wanafanya tu tumpige.
Tumuue. Ati Wanataka kutafuta macho ine yangu.
Walikuwa wanasema hivyo.
Macho ine yangu wataiwezea wapi? Hii
wote hivyo walikuwa wanakuzingira hivyo. Na wakakuacha hivyo hivyo.
Hivyo. Watawacha nani wako wameshika mimi mzae usikii. Mimi nilikuwa naonea tu kwa hewa vile wanafanya. Vile wananikimbiza.
Yaani walikuwa walikuwa wanalenga hizi macho ine zako.
wanaona ni mimi na mimi
Wachukue.
Niambie.
Lakini walishindwa.
Walishindwa.
Good. Hiyo ni mzuri sana.
Wakajaribu kudunga. Waoni mtu hata akitoka damu. Wanajaribu kumsukuma anguke huko. Waoni mtu akianguka.
Na wao kuwa wanaogopa.
Unajua ukishatengeneza mtu mumweke ndani, hata mtu afanye nini? Ile kitu inakaanga kama mawe.
Basi alafu madhe, wacha nikwambie venye tutafanya. Kama yule umeshamlete hapa na ukamweka box na akaingia na akakubali kabisa na ukaona kabisa hatafanya nini. Hii kamati yetu usiwahi kubali ianguke.
Itaanguka aje?
Usiwahi.
Tunataka project iendelee
kabisa. Na itaendelea.
Itaanguka aje?
Na itaendelea.
Kitu hiko.
Mimi nilikwambia nilijitolea kabisa. Tutembee pamoja.
Tutembee.
Pamoja.
Bila kuwa muoga. Siri. Ukikuwa na neno sema hadharani.
Umepatana na maneno.
Alafu wanasema tukishachukua hii macho ine.
Na unajua inafaa madhe tufanye hivi. Unaona katika hii msitu sisi ndio tunawindwa Unaona?
sana.
Sisi ndio tunawindwa.
Kwa sababu wanaona
na huyu mjukuu wako, kama huyu jamaa umefanya nini? Huyu mjukuu wako ndio atatuelekeza kwa huyu mjukuu wako. Kwanza tumuweke.
Tumuoe. Aje. Tuendelee kuongea. Nani? Umekuja?
Nimekuja.
Unataka nini? Mimi?
Nataka kuua.
Aje? Kuua mimi?
Kumuua.
Tangu anza kusema kuniua, hujawahi mtoka na mimi. Sasa tu ukiniua, ni nini utapata?
Damu yako, damu yenu, familia yenu uue.
Yeye alikuwa anajua damu yake akiwa mamangu. Alikuwa anajua kitu kaa hiyo.
Ulikuwa na uhakika gani? Wewe ndio ulimuua?
Ni yeye. Yaani hizo siku zote umefanya kazi na hujajua kitu kaa hiyo.
Mimi sijui.
Na pia ujichunge, wewe ndio unaweza kuwa next. Kosea tu hivi kidogo utakuja kujionea.
Acha nikwambie kitu moja. Mimi nakuonea 18. Si mara ya kwanza, si mara ya pili. Unaona? Mimi ukinitesa. Lakini
huyu wachana na yeye mzae. Sasa nakuuliza Anita. Kitu imekuleta ya maana ni nini?
Nakuja kurevenge.
Kurevenge nani? Kurevenge nani?
Mamangu.
Mama yako? Unaona hii maisha unakaa? Na unaona hii maisha yangu? Unaona iko tofauti mahali? Iko tofauti. Nani anateseka? Mimi na wewe nani anateseka?
Chenye mimi naweza kukusaidia.
Nani?
Chenye mimi naweza kukusaidia. Huyu ni shushu yako?
Hapana.
Na sasa unamuuliza nini kama si shushu yako?
Tangu hiyo siku nijue ni yeye ndo aliyo mamangu. Ties zote nilivunja.
Uliambiwa ni nani? Ulielezewa ni nani?
Najua ni yeye.
Sasa wacha mzae.
Mjukuu yako?
Wacha kwa sema sema anitambu, anijui.
Na wewe unamjua?
Mimi namjua. Ni mtoto wa msichana wangu. Ule tulizika.
Chunga laana. Na nikikwambia hivyo si ati nimekwambia na ubaya, na niko na machungu hata na wewe. Sikuogopi. Madhe. Simuogopi.
Umuogopi.
Huyu niko na machungu na yeye. Ile njia amepita nayo.
Unaenda?
Sikiza. Wacha nikuelezee.
Ongea.
Unajua kuelezewa ni kitu ya maana. Acha nikuelezee. Mimi nimekuambia chunga laana. Kama ni familia yenu.
Sikia Anita. Wacha nikusikie wewe ni mjukuu wangu. Niwache nikupatie advice ile itakusaidia na ukae maisha yako yote. Na ukuwe mtu wa maana. Unaona vile mimi niko? Umri mwenye nimezalia mama yako, nikamlea akakuzaa. Fikiria.
Kitu nakuomba. Tena nakuomba kabisa. Wacha hii gang uko ndani ukuje tufanye kazi. Utakaa maisha mazuri.
Badala ya kushinda ukihangaika.
Siwezi fanya kazi na watu waovu kama nyinyi.
Kwa nini?
Siwezi.
Kwa nini? Na ni raha gani unapata wewe?
Badala ya kushinda ukihangaika.
Ni raha gani unapata?
Afadhali nikae kama sina raha, lakini afadhali nikae na amani.
Ni raha gani unapata? Ona vile unakaa.
Kila kitu yote, kila kitu yote ni hapa.
Ona vile tu unakaa. Ha? Kila wakati ni wewe tu, ni wewe.
Nyenyekea kwa shushu yako.
Tupate kwa watu wa kusaidia. Ni nini unasubiri?
Kama hutaki, maisha yako si mzuri.
Mjukuu wangu nakuomba tafadhali.
Maisha yako si mzuri.
Rudi. Nikukaribisha kwa hii group. Tufanye kazi.
Hii hata simuogopi sasa.
Utakaa hii maisha. Utakaa hii maisha. Utakuwa na maisha. Hii maisha nilikuwa ninakwambia. Toka ndani mjukuu wangu. Ukuje kwa maisha mazuri.
Tafadhali ungesikia vile unaambiwa. Haki hiyo maisha uko nayo si mzuri. Wacha nikuambie hivyo juu ya huyu ni mkubwa wako na ni shushu yako. Ameona mengi kukuliko.
Kuja mjukuu. Kuja.
Sio unasikia vile unaitwa?
Kuja tu tufanye kazi.
Nishakwambia siwezi fanya kazi na watu waovu.
Sio unasikia vile?
Siwezi.
Kwa nini?
Kwa sababu
Hata familia inafanyanga kazi na wana succeed na wanaendelea mbele.
unalingana ni kazi gani wanafanya.
Lakini sasa ukileta umang'aa haitakusaidia.
Unaona ni kazi gani anafanya? Oh, kwa hivyo unaleta umang'aa.
Ni umang'aa sababu sasa kama huyu shushu yako anaweza kuita, unaweza ingilia mambo yake.
Eh.
Unafaa umsikize. Sawa?
Amua. Nataka nikupe chance uamue.
Sina maneno, mimi sina maneno. Uamuzi ni wako. Kama unataka kuishi ukizunguka huku ukimuinda, na mimi najua hutampata.
Amua. Mimi nimekuita tu pole unyenyekevu.
Hiyo ni point nimekuambia.
Kama wewe ni mjukuu wangu.
Fikiria mara mbili, hutampata. Nimemaliza mimi.
Siku moja kama si mimi ndakuua.
Ai,
Before nikufe, nda make sure ndo umekufa wa kwanza.
Mimi?
Na hizi macho zako hizi zenye unajidai dai nazo.
Mimi? Mimi?
Siku moja zitaisha nguvu.
Ati uta make sure uniue.
ai, huyu.
Before nikufe, nda make sure uko 6 feet under.
Hapa.
Eh.
Wewe ndo utawekwa.
Ai.
Imagine wewe ndo utakuwa wa kwanza.
Mzae. Huyu anaongea.
Hii hata nashindwa na yeye.
Ati umesema unataka hizi?
Ai.
Hizi? Ama nimesikia aje?
Hebu mwambie tena.
Nimesikia aje? Hizi? Ndio zinaniongoza.
Oi.
Ndio hizi chukua. Ndio hizi.
Basi chukua basi.
Ndio hizi. Si ndio hizi?
Anaambiwa na usikii.
Sasa nikwambia kuja tufanye kazi unakataa. Nini unaogopa?
Kubali venye unaambiwa. Kubali tu, kubali tu. Maisha yako hiyo mzuri. Sasa hiyo utaanza na mambo ya kuua, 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 kuua.
Si pia nyinyi mnaua.
Kabla tunaua nani? Sisi hatuui.
Mui.
Tunaua nani?
Sasa mnafikiri sijui kazi mnafanyanga.
Uko na evidence gani kama tunaua?
Tuletee moja ule tuliua.
Mamangu.
Mamako alikufa tu ugonjwa.
Wewe ndio ulimuua.
Nani alikuambia?
Mamako alikufa ugonjwa.
Dada yako.
Wewe ni kuambiwa ama ni kuona? Ngoja. Uliambiwa ama ni kuona? Sema tu. Ni kuambiwa ama ni kuona? Ongea.
Anita mjukuu wangu nimekwambia wachana na maneno ingi.
Ujielewi?
Kuja tufanye kazi.
Ujielewi?
Mama yako alikufa ugonjwa, acha kujiweka hii maneno unajiweka stress.
Mimi naona hata tukiongea mingi madhe ni kazi bure. Kama umeshamwambia hivyo na mimi nimeshamwambia, maisha ni yake sasa. Si yeye mwenyewe.
Mwenyewe amue. Wacha tuonane, yeye tuonane.
Umesikia? Basi enda ukifikiria hayo. Na mimi nimeenda. Mimi nimeenda.